Mke wangu, nimekuita hapa, ninahitaji kuzungumza na wewe.
Ninakusikiliza mume wangu, unaweza tu kuniambia.
Yule mtoto wetu, yule kisamvu yule, wewe yule sio mwanao.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa, si ndio? Umeanza kudata eh? Kama we mimi sio mwanangu, nani aliyobeba mimba? Nani alomweka tumboni miezi 9?
Ni wewe uliyemweka tumboni miezi 9, lakini yule kisamvu sio mwanao. Yule nilizaa na mama Jacqueline.
Naona sasa umeanza kudata, si ndio? Iweje mimi nimebeba mimba halafu uzae na mama Jacqueline? Odi. Odi hiyo. Pita, ingia tu. Ngoja kuna odi, tutazungumza hayo mambo vizuri tu. Unajifanya umedata siku hizi, mzee wa hovyo. Pita. Kisamvu. Mwanangu Kisamvu.
Mama, shikamoo mama.
Marhaba mwanangu. Karibu.
Asante sana mama. Baba shikamoo. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Hivi wewe mwanaume una matatizo gani? Wewe una nini wewe? Eh? Mtoto asipokusalimia utaanza mwanangu anisalimie. Anakuja na kusalimia, unaanza kuitikia ujinga. Amekusalimia asalamu alaykum, kwani? Sema kwa mke shikamoo, eh?
Oh, mama, hapana. Hauna hata haja ya kuongea yote hayo. Wala usijali. Lakini mimi nimekuja kuzungumza na baba walau kidogo tu. Kwa hiyo naomba utupishe kidogo tu kwa muda, halafu baada ya muda utarudi. Sijui umenielewa mama yangu.
Yaani mimi nitoke, si ndio? Yaani niondoke. Wewe na babako mnataka kizungumze nini? Kipi? Yaani mimi nakutetea wewe, mshenzi matusi, kuku wa kijani, bata aliyefiwa na mumewe, samaki anayetafuta chozi lake kwenye bahari. Naondoka shenzi.
Limeumia. Mama yako ameumia. Mimi nilikuwa namwambia ukweli hapa kwamba wewe sio mtoto wake, japo amekubeba tumboni miezi 9, amekuzaa, lakini wewe sio mtoto wake. Wewe ni mtoto wa mama Jacqueline. Sasa mimi makosa yangu hapa yako wapi? Yapi makosa yangu mimi hapo? Uthibitisho mwisho wa siku umekuja, umemwambia aondoke, nibaki na mimi. Mimi nimemwambia ukweli.
Yaani mimi ni mtoto wa mama Jacqueline. Miezi 9 niwe tumboni kwa mama yangu, alafu
Bwana Fasa, mimi sijajia hayo mambo. Hayo mambo yako utamalizana wewe mwenyewe na huyo mke wako, sawa? Mimi nimekuja kuzungumza na wewe. Kwa hiyo ukiwa wewe kama baba yangu, kwa hiyo ninakuja hapa kuchukua mshauri. Mengine utajuana wewe mwenyewe na huyo mkeo, sawa? Jamani, vuta, vuta kidogo. Achia, vuta.
God have mercy upon us.
Jamani we, vuta kidogo. Karibu mwanangu. Mimi nimejaa tele. Kama unakuja kuzungumza na mimi, mimi nimejaa tele. Niko hapa. Njoo.
Mzee wa ovyo wanamuita Blaki.
Wewe, usinipoze kijingajinga mimi. Usinipoze kipumbavu pumbavu. Sawa? Mimi nimepake gari barabarani. Sawa, kama hakuna njia nyingine ya kupita, kama ana haraka basi angepaiza juu. Pumbavu. Mimi yani kisa ni askari nianze kumuogopa ogopa. Mimi simuogopi.
Baba, mimi siku hizi naona kabisa unaanza kuchanganyikiwa. Toka umeanza kupata 100 na 200, basi unaanza kuchanganyikiwa. Pale baba, huku bonde na huku bonde. Yule afande angepitisha wapi gari lake? Mnang'ang'ania tu, haluke. Kama ana haraka haluke. Ungekuwa wewe ungeweza kuruka. Mimi baba naona kabisa una data.
God have mercy upon us.
Ulihitajika kumpisha yule afande. Alikulazimu akulambe makofi. Na bado anakwambia kesho ukamwombe msamaha. Amekupa siku 2 tu. Mimi ushauri wangu baba, lazima utoke umfuate ukamwombe msamaha.
Nani akaombe msamaha? Mimi huyo? Yaani kisauti ushaanza kuchanganyikiwa, si ndio? Mimi nilikuwa na haraka, yeye hana haraka. Kama angekuwa na haraka, yeye angekuwa mbele, mimi ningekuwa nyuma. Sasa kaja akanishusha kwa hasira, sawa, akanilamba makofi. Bado akaniambia nampa siku 2 tu nikamwombe msamaha. Mimi siendi.
Yaani nakwambia kabisa we mtoto, mimi ni baba yako kwanza. Na habari ya kunifokea fokea sitaki. Na kwa huyo afande ambaye nyewe mnamuogopa mtaa mzima, mimi siendi, sio kwa ujeuri tu. Siendi. Yaani siendi tu.
Baba, mimi nilitaka nishangae baba yangu mimi huyu huyu mzee JM huyu huyu kwa ujeuri aliyokuwa nao atoke hapa aende kwa yule afande kumuomba msamaha siku mbili. Nilitaka kushangaa. Sasa baba, ushakwambia yule ni askari na ana mamlaka ya kufanya hivyo. Usipoenda kumuomba msamaha ni makosa mengine unaenda kuyatengeneza. Sasa kama hutaki kwenda kumuomba msamaha na wewe hauna la kufanya, sawa? Hauna cha kufanya. Mimi nina ushauri baba yangu, kama utanisikiliza, twende kwa mganga kwenda kuifuta kesi hii.
Kwa mganga, mganga gani? Nakwenda kufuta kesi hiyo. Kesi hiyo ipi? Kisauti, usianze kuchanganyikiwa. Mimi sina kesi. Mimi kwa hili sihesabii kuwa mimi na kesi, sijui kosa. Sina mimi. Na siwezi tu.
Baba, ndiyo hauna kosa. Kwa akili zako unasema hazina kosa, lakini kumbuka yule alikupiga makofi mbele yangu mimi, sawa? Alikuchomoa kwenye gari akakulamba makofi mbele yangu mimi. Baba, hiyo ni dharau, na ndio maana nikakwambia baba, twende kwa mganga kwenda kumshikisha adabu, na swala la kwenda kumuomba msamaha hapo ndipo litafutika, halitakuwepo tena.
Hey! Yaani mimi nikajua akili zako muda. Kumbe kuna muda akili zinakaa sawa. Sawa mwanangu, tutaenda tu huko. Hebu tuimbe ile nyimbo yetu ile. Jamani maisha yetu, usela kwanza ehe, kula baadaye. Jamani maisha yetu.
Usela kwanza, ehe, kula baadaye. Maisha yetu, usela kwanza jamani, kula baadaye, ehe jamani.
Safi mwanangu, twende. Baba, mimi nimekuja kuchukua ushauri. Nipo katika mahusiano na binti. Na huyo binti ana rafiki yake ambaye anaitwa Mwajei. Huyo Mwajei ana pesa ile mbaya. Amenitaka mimi. Ameniambia Kisamvu, mimi ninakutaka. Lakini kama utakubali kuwa na mimi katika mahusiano, ni lazima uachane na Zaituni ambaye ndo huyo huyo binti ambaye nipo naye katika mahusiano. Na huyo binti kama nilivyokuambia ana pesa. Kwa hiyo kama sitakubali kuachana na mwanamke wangu wa zamani, basi nisimkubalie yeye huyo Mwajei nisimkubalie. Sasa nakuja kuchukua ushauri baba, kama nilivyoelezea. Mimi Zaituni ninampenda. Zaituni nampenda. Lakini Mwajei ananitaka mimi lakini akiwa na pesa, na akasema hawezi kushare. Kwa hiyo kama sitaki kumkubalia yeye, nibaki na nani? Na Zaituni. Lakini kama nataka kumkubalia yeye, niachane na Zaituni. Kwa hiyo baba, naomba unishauri baba yangu. Aha, hebu nitajie sifa za mwanamke huyu wa kwanza, huyu nani? Zaituni. Nitajie sifa zake kwanza.
Baba, tumefika kwa mganga Magia.
God have mercy upon us.
Yaani Kisauti naye, yaani kuna muda na kwa kama hajielewi. Anakuja kunileta mimi kwa watu watoto. Huyu mganga ama mtoto? Lini mizimu ikamwamini mtoto? Hivyo Kisauti, una wazimu eh? Kisauti nakuuliza, una wazimu? Huyu si mtoto huyu. Ah. Anajaribu kunikazia macho nimwogope. Ndiyo, wewe ni mtoto, hauna lolote cha kunifanya mimi. Na wewe Kisauti, kama umeamua kunizingua, nitakupiga mikofi, naomba tuondoke. Nitakufumua sio muda mrefu. Nakwambiaje wewe Kisauti, tuondoke hivi sasa hivi.
Aha. Aha.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha, Za kufurahisha Gadaf